Ni kukaribisha katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Wagonjwa wanafikia pahala wanachanganyikiwa. Nikiwa natambua kwamba uelewa ni hatua ya kwanza ya uponyaji. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya kiungulia, acid reflux na gastroesophageal reflux disease. Magonjwa haya au matatizo haya matatu yanafanana ama yana tofauti? Katika video hii ya leo naangazia utofauti uliopo kati ya kiungulia, acid reflux pamoja na GERD ambayo tunaita kwamba ni gastroesophageal reflux disease. Kwa kama ulikuwa hauyaelewi matatizo haya yana tofauti gani, yanafananaje, na utajuaje kama una acid reflux ama una kiungulia ama una gastroesophageal reflux disease, basi hii video ni kwa ajili yako, twende sambamba. Na bila kupoteza muda, hebu tuangazie mada yetu kabisa ambayo ni kuangazia matatizo haya kwa lengo la mtu kuweza kupata uelewa wa matatizo haya jinsi ambavyo yanafanana na utofauti uliopo. Kiungulia ambacho kwamba ni heartburn, acid reflux na gastroesophageal reflux disease ambayo kwa kifupi tunaita kwamba ni GERD. Matatizo haya yana utofauti. Tuangazie kwanza tatizo la kwanza. Tatizo la kwanza ambalo ni hili hapa, tunaita kwamba ni acid reflux. Acid reflux ni tatizo la aina gani? Acid reflux ni tatizo ambalo huwa linatokea pindi tu ambapo ile asidi yako imeweza kurudi ama kupanda kupita kwenye umio wako kuelekea kwenye koo. Inapokuwa imepanda ile asidi kurudi kwenye koo lako ama kwenye umio wako, kile kitendo ama ile tatizo au hiyo hali tunaita kwamba ni acid reflux. Ni kurudi kwa asidi kurudi kwenye umio wako ama kwenye koo lako. Hiyo hali tunaita kwamba ni acid reflux. Sasa kuna kitu tunaita kwamba kiungulia. Kiungulia ama heartburn. Asidi inapokuwa imepanda huwa kwa kuwa ina hali ya kuunguza, mtu huwa anahisi ile hali ya kuungua. Ufahamu kwamba kwenye utumbo wako kuna asidi ambayo kwamba ni hydrochloric acid. Tena si hydrochloric acid, ni concentrated, kwa maana kwamba ni asidi kali. Kwa inapopanda huwa mtu anahisi moto, kwa maana kwamba anahisi kama vile kifua chake kinaungua ama kwa ndani ya kifua chake kuna moto. Ile hali ya kuungua ndio tunaita kwamba ni kiungulia. Ile hali ya kuungua tunaita kwamba ni kiungulia. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu, fahamu kwamba kiungulia ama heartburn inatokea baada ya kuwa acid reflux imetokea. Sasa kuna hii hali ya ambayo kwamba ni gastroesophageal reflux disease, GERD, kwa kifupi inaitwa kwamba ni GERD, ambapo ni kutokea kwa mara kwa mara kwa acid reflux. Kwa maana kwamba fahamu hiki kwamba kupata acid reflux haimaanishi kwamba umepata gastroesophageal reflux disease. Huu ugonjwa wa GERD unatokea tu pindi hii asidi itakuwa inapanda mara kwa mara. Kwa hiyo unashangaa umepata acid reflux, ile acid imereflux mara tatu, mara nne, mara tano ndani kwa wiki. Tunasema huyu mtu kwamba sasa ameshaanza kuwa na hii hali ya GERD ama gastroesophageal reflux. Kwa hiyo tuseme kwamba sio acid reflux zote ni GERD. GERD ni acid reflux, lakini sio acid reflux zote ni GERD. Na nataka kusema nini hapa? Kwa mfano, kuna mtu unaweza kushangaa, kwa mfano umekula chakula leo ukahisi hali ya kiungulia ambayo inaashiria kwamba acid imereflux, ama kwamba ambayo inatuambia kiungulia kinatuambia kwamba kumetokea acid reflux. Lakini baada kama nusu saa ama dakika 20 ile hali ikapotea. Ukashangaa hiyo wiki usisikie acid reflux tena, au usisikie kiungulia wiki ya pili mpaka mwezi au hata mwaka. Lakini ukawa kwamba siku moja ulipokula chakula uliwahi kupata nini? Ile hali ya kiungulia ambayo inatuambia kwamba ulipata acid reflux. Ndio tunasema kwamba hiyo hali tunaita kwamba ni acid reflux, lakini sio GERD, sio gastroesophageal reflux disease.
Lakini ikitokea kwa mfano leo umepata kiungulia ambayo inatuambia kwamba wewe umepata acid reflux, ile acid ndani ya tumbo lako imereflux mpaka kurudi kwenye koo lako. Kesho ukasikia tena, kesho kutwa tena ukasikia, yani ile mara kwa mara. Sasa wewe sio kwamba una acid reflux tu, una ugonjwa ambao tunaita kwamba ni gastroesophageal reflux disease. Acid reflux ni kurudi kwa acid, gastro hii GERD ni kutoka kwa mara kwa mara kwa acid reflux, ila kiungulia ambayo ni heartburn tunasema kwamba ni dalili ya acid reflux, ni dalili ya hii kitu ambacho kwamba ni acid reflux. Hapa inatakiwa ufahamu visababishi vya haya matatizo matatu yote. Inatakiwa ufahamu visababishi. Ukijaribu kuangalia kusababisha hii acid reflux ni namba moja hapa kisababishi. Kulegea kwa misuli ambayo inafunga katikati ya ume wako na utumbo. Hii misuli inapokuwa imelegea ndio chanzo ambacho kinapelekea hii hali ambayo tunaita kwamba ni acid reflux. Ndio kinatoa mwanya wa acid kutoka kwenye tumbo lako kurudi kwenye koo lako. Kulegea kwa hii misuli ambayo tunaita kwamba ni lower esophageal sphincter muscles ambayo ipo katikati ya tumbo lako na umio wako. Hiki kinasababisha acid reflux. Lakini kinachosababisha kiungulia ni nini? Kinachosababisha kiungulia ni nini? Kinachosababisha kiungulia, fahamu kwamba ni kupanda kwa asidi. Ile asidi inapopanda ndio inasababisha wewe kuhisi hali ya kuungua. Kwa maana kwamba bila asidi kupanda huwezi kuhisi kiungulia. Bila acid reflux huwezi kupata heartburn ama kiungulia. Kwa hiyo kinachosababisha kiungulia ni nini? Ni kupanda kwa asidi kurudi kwenye koo lako, yaani kupanda kwa asidi kuja kwenye koo lako. Hii namba mbili inasababisha hii tatizo la namba mbili ambayo ni kiungulia. Sasa kinasababisha hii GERD ni nini? Hii GERD ambayo ni gastroesophageal reflux disease, huu ugonjwa sasa. Kwa mfano mtu sasa ameshapata huu ugonjwa wa gastroesophageal reflux disease ni namba tatu. Inapotokea kwamba hii misuli imelegea kwa muda mrefu sana, ambayo inapelekea kuendelea kupata acid reflux mara kwa mara, hii hali ndio inapelekea wewe kuwa na tatizo la GERD. Kwa maana kwamba hii misuli ya lower esophageal sphincter muscles imelegea sasa kwa muda na haina uwezo tena kuweza kukaza kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo utapata tatizo ambalo ni endelevu. Kwa hiyo nadhani unaweza kuwa umefahamu kwamba namba tatu hii, kulegea kwa misuli ya lower esophageal sphincter muscles kwa muda mrefu ndio inapelekea tatizo ambalo kwamba ni GERD. Kwa ufupi nilihitaji kufahamisha haya. Kama ulikuwa fahamu, nadhani nimekufahamisha. Asante sana kwa kutazama video yangu. Endelea kusupport channel kwa kusubscribe ili uendelee kujifunza zaidi juu ya masuala ya whole plant based lifestyle medicine. Asante.